Vyuo hivi vina faida kubwa sana. Leo hii kumekuwa na mang'onyoko mkubwa sana wa maadili.
Ikiwezekana kwamba kila nyumba iwe na madrasa, kila nyumba iwe na madrasa.
Ndiyo kiwanda kikubwa cha kuwatengeneza waumini.
Pale anapofariki mtoto Adam, yankata amaluhu, yanakatika mambo yake, ila min thalatha, isipokuwa mambo matatu tu.
Fanya sadakatun jaria baina ya kujenga msikiti na kujenga madrasa, basi kwanza anza madrasa.
Fahamu mzuri na elimu iliyokuwa bora zaidi ipate manufaa siku hadi siku.
Kiwanda kikubwa cha kuwatengeneza waumini. Muumini anatengenezwa madrasani, imamu anatengenezwa madrasani, muhadhiri anatengenezwa madrasani. Mashekhe hawa mpaka leo wamefikia hapa, wametengenezwa madrasani. Kwa hiyo madrasa siku zote mimi ninasema na kwa ushahidi, kama mtu anakwambia umepata fedha hizi, fanya sadakatun jaria baina ya kujenga msikiti na kujenga madrasa, basi kwanza anza madrasa, alafu baadaye ukipata nyingine ndo ujenge msikiti. Usianze kujenga msikiti kabla ya kujenga madrasa. Ukijaliwa kutaka kutoa sadakatun jaria, basi anza madrasa, kwa sababu madrasani ndio yanapatikana mambo yote hayo. Hata huyo imamu anapatikana kutokana na madrasani. Kwa hiyo madrasa ndiyo jambo kubwa, na ukubwa wake ni ule ule tu aliueleza Allah subhanahu wa ta'ala. Amri ya kwanza tunaijua katika Qur'ani, sote tunajua Jibril anakuja kwa mara ya kwanza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alichomwambia ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Aya hizi zinafahamika au tukio hili linafahamika, lakini pia kule mbinguni baba yetu Adam, Qur'an tuambia waallama adama alasmaa kullaha. Kwa hiyo elimu ndiyo jambo la kwanza. Niombana baadhi ya mashekhe wakasema kwamba anza kwanza madrasa, alafu msikiti ufuate baadaye, na si la kwao hili, hili ni la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la madrasa ni jambo muhimu. Na saa zangu kwa upande wa walimu, Mwenyezi Mungu anasema falyatanafasil mutanafisun, watu washindane wenye kushindana katika mambo ya kheri. Walimu ni vyema washikamane wa madrasa hii, waungane, waangalie lengo lao. Lengo ni kushindana katika mambo ya kheri, na kila madrasa zinapokuwa nyingi, basi ndio kuenea kwa elimu. Hapa kuna madrasa, hapa kuna madrasa. Katika historia Makuti hii kina Mzee Bakari wanajua na wengine, kulikuwa na madrasa moja tu, moja tu, kulikuwa na madrasa moja tu ya ile Mujtahida, ndio madrasa moja tu ikaanza, alafu ikaja madrasa tu Al-Hussein. Kipindi hicho kuna madrasa hizo tu mbili, lakini leo kuna madrasa karibia inaweza kufika mpaka 11, 12 mpaka 13, hata zikiwa 20 ndio tunavyoomba. Maana yake watoto hawa tunao wengi mitaani humu. Sasa ikiwa huku yupo iko madrasa, kituo kipo hapa, kituo hapa, kituo hapa, basi kwa kukimbilia itakuwa ngumu, ingawa wengine watakimbia kimbia, lakini zikiwa nyingi madrasa ni ishara ya kheri na kuitetea dini yetu. Mimi kubwa ni kwamba napenda kuwahusia walimu wenzangu kushikamana na kusomesha kwa kweli, kusomesha kwa kweli, watoto wajue Qur'ani, watoto wamjue mtume wao, watoto wajue sheria ya maana yake elimu ya fiqh, wajue sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yani vitu kama hivyo. Ni kwamba watoto hao tusiwape nafasi tuweze kuwabana katika mambo yetu ya dini. Kikubwa ni kwamba tujitahidi, maana ili madrasa ionekane, uhai wa madrasa, apatikane mwalimu. Mwalimu akiwepo, basi ndio uhai wa madrasa.
Ikiwa mwalimu hayupo, wanafunzi wanakuja, lakini mwalimu hayupo, inakuwa kidogo ni mtihani. Lakini mwalimu huyu ili apate kusimama vizuri, sisi wazee au wazazi tuliopo hapa na wanafunzi pia sisi wakubwa ambao tuliopo hapa, tuweze kumwangalia yule mwalimu anaposhinda pale kutwa mzima, basi baada ya kutoka pale ipatikane nauli, hela maji ya kunywa pia kule anakorudi nyumbani, kwa sababu ana familia inamtegemea. Sasa sisi inatakiwa lazima jambo hili tuliunge mkono. Tuliunge mkono kivipi? Tuweze kuangalia tunamwezeshaje mwalimu.